Ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana katika eneo linaitwa Capri Point, kuna gari la shule ya sekondari na msingi iitwayo Blessing ambayo iko maeneo ya Buswelu. Buswelu ni wilaya ya Ilemela. Gari hilo likiwa limebeba watoto wenye umri mdogo wakiwa wanakwenda shuleni, walifanyiwa tukio baya, walitekwa na watu wasiojulikana, wakapelekwa sehemu ambapo kwa wakati huo hatukuifahamu. Wale watoto waliacha simanzi kubwa kwa wazazi wao, kwa wanafunzi wenzao, lakini kwa walimu wao. Ilipofika majira ya saa 11 jioni, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lililazimika sasa kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio hilo la kusikitisha, tukio baya kabisa. Na katika taarifa hiyo tuliyotoa, tulieleza wazi kwamba watoto waliofanyiwa tukio la utekaji ambalo kimsingi ni la ukatili, wa kwanza anaitwa Fortunatus Geoffrey, ana umri wa miaka 5. Mwingine anaitwa Margaret Tobias, ana umri wa miaka 8. Watoto hawa wakati wanafanyiwa tukio hilo la kikatili la utekaji, walikuwa wanakwenda shule wakijua jioni yake watarudi waje wakutane na wazazi wao. Tukatoa kwenye taarifa kwamba kutokana na tukio hilo tumewakamata dereva wa gari la shule, lakini tukawa tumemkamata matro wa ile shule. Tuliendelea kuwahoji, na katika taarifa ile kwa vyombo vya habari nilieleza bayana kwamba askari wetu makachero wa jeshi la polisi wa kushughulika na matukio makubwa ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza wakishirikiana na mikoa mingine wameingia kazini kuwatafuta wale watoto ili tuwapate wakiwa salama. Na nilisema jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale watuhumiwa wanafikiwa na askari wetu wa kikosi maalum, na nilisema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili wawajibike kwa kitendo hicho kibaya kilicholeta hofu kwa wazazi na kwa jamii nzima. Baada ya kutamka hayo, tuliomba wananchi mtupatie ushirikiano. Na wapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ushirikiano ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kusema kweli, sisi jeshi la polisi tunawashukuru sana. Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili tuligundua kwamba Katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu hao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Wakiwa salama, na hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tayari maafisa wa ustawi wa jamii, maafisa wa dawati linaloshughulika na matukio ya kikatili ya kijinsia na watoto tayari tuko nao hapa. Wale watoto tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Watu hao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha. Utaratibu wa kuiondoa miili hiyo na kuipeleka hospitali unafanyika.